Nasikia sasa Guchile mwanangu. Yaani kumbe mwanangu kwenye misiba watu wanavyoliaga mwanangu. Wanalia na mengi mwanangu.
Kwa nini?
Watu wanakuwa na misiba miwili miwili. Kuna stori jamaa moja alinihadisia juzi. Yaani mshikaji walikuwa marafiki wawili.
Ndio.
Sasa mmoja akafa.
Ndio.
Umeona? Sasa waliofariki walikuwa anadaiwa mwanangu kama 1,100,000 na laki hizo Na laki mbili.
Laki mbili.
Umecheki?
Ndio.
Sasa jamaa kufika tu kwenye msiba kule kwa ndugu zake kule.
Ndio.
Jamaa alikuwa anafahamika yani kule na familia ya rafiki yake. Wamefika wamempokea kama mtoto wao. Imagine. Pokea kama mtoto wao vizuri mwanangu. Kwa msiba umeenda ikafika kipengele sasa wanaomdai marehemu.
Hapo.
Ah, mwanangu. Sasa jamaa akawa anawaza mwanangu anajitokezaje kwamba anamdai marehemu mwanangu just assume 1,200,000.
Ndio.
Alafu pale anachukuliwa kama familia. Ah, jamaa alikuwa analia mara hizo hizo. Mara mbili mbili. Yaani analia Serious kabisa mwanangu.
Kweli.
Nadhani masiala. Yaani kampoteza msela alafu na 1,200,000 anaogopa kudai.
Huyo msiba mkubwa alikuwa akulia sana. Hela.